Kikao cha wafanyakazi wote tuko hapa. Selina anasema hii siku ni miezi 6 tu imepita tangu nimeingia kwenye ofisi hii. Selina anasema sijui, lakini nakumbuka kikao hiki kilikuwa kinatoa sifa, lakini pia cha kukanya, yani kwa wale ambao hawaendi sawa humu ndani. Sasa mimi unajua ni bado mgeni, ni miezi 6 ndio, lakini wengi nimewakuta. Yani kama wafanyakazi wapya, yani ambao tupo ni kama watatu wawili ambao ndo tupo, lakini wengi sisi tumewakuta wakubwa, yani tumewakuta kwenye hii ofisi. Selina anasema nakumbuka huyu mzee alikuwa anazungumza hapa, akawa anazungumzia tabia ambayo ipo, lakini pia kutoa sifa kwa wafanyakazi ambao wanafanya kazi vizuri. Selina anasema mimi kati yao nikatajwa, yani akanitaja kwamba yuko dada humu ndani, yuko binti mdogo tu, lakini anafanya kazi vizuri. Sasa katika nafasi ama katika kitengo ambacho mimi nipo, nikatolewa sifa nzuri tu, kwani kuna mabadiliko makubwa sana katika ofisi. Ina maana kuna matokeo mazuri katika nafasi ambayo mimi nipo. Selina anasema nilifurahi sana. Lakini katika hiki kikao pia wako watu ambao walipewa onyo la mwisho kwa namna ya vitu ambavyo vinaendelea ofisini. Tabia ya bwana ni tabia tu. Selina anasema yasikia nakwambia, tabia ya mtu kama ni tabia mbaya ni tabia tu, na kuna wakati inakuwa na kikomo kabisa. Selina anasema kaka huyu alionywa hapa onyo la mwisho, kwani kuna vitu ambavyo vimeonekana vinatendeka ofisini. Yaani watu wanapoondoka basi kuna watu wanabaki na huwa wanakutana, niseme lugha hiyo, yani mambo mengine yanaendelea huko kimapenzi wakati ofisini watu wameondoka. Sasa vitu kama hivi vimetolewa utaratibu, yani vimetolewa taarifa, na huyu kaka pamoja na huyu dada ambaye wameonekana sijui wanaonywa hapa na wanapewa onyo la mwisho. Lakini huyu kaka anaelezwa ni familia. Sasa familia kivipi mimi sijui, lakini taratibu nitafahamu kwa sababu ndo nipo mimi humu ndani. Story ni nyingi kweli kweli, kila mtu anaongea lake. Huyu kaka ni nani? Yaani mbona wanamchukulia hivyo? Familia, tunaambiwa familia, familia kivipi? Yes, lakini mimi sifahamu. Selina anasema nyakati hizi zinaendelea, kila mtu anapambana kwa nafasi yake. Nakumbuka nimemaliza mwaka kwenye ofisi hapa. Selina anasema mwisho wa mwaka sherehe zinafanyika hapa. Kawaida mimi sijui chochote ninachokiona kwangu mimi ni surprise, yani ni kitu ambacho nakishangaa kwa sababu ndio mwaka wangu wa kwanza na ndio nimeingia ofisini. Sasa umefika mwaka, yani nimemalizika mwaka kwangu mimi nimemaliza mwaka kwenye ofisi hii. Selina anasema nakumbuka madam aliniambia kuna zawadi yako ya siri. Nikamwambia madam ya siri? Akaniambia ndio, zawadi yako ya siri kwa utendaji wako wa kazi. Kweli unafanya kazi nzuri sana, unafanya kazi nzuri. Mimi ninaomba nitimize yale ambayo nimeambiwa niyafanye kwako. Nikamwambia ndio, ni nini iko? Selina anasema madam akaniambia nakuibia tu siri. Una habari kwamba kama si leo wala si kesho, basi unajua una habari kwamba una zawadi nono, zawadi ya siri, lakini zawadi nono nzuri, lakini jifunze kunyamaza. Nikamwambia nini hiyo? Nini tena? Akaniambia unajua umeagiziwa gari nzuri sana inaingia. Sasa nimeambiwa nikuelezee tu kwamba unajua kuendesha gari. Nikamwambia madamu hapana. Hey, jamani. Akaniambia sasa inabidi sio kila kitu unafanyiwa, yani wanakwambia vitu vingine inabidi ujiongeze. Sasa Bosi wetu hapendi watu ambao ni mazuzu. Nikamwambia madam, mazuzu? Yani hapa unatakiwa kila kitu unajua. Sasa kaniuliza, lakini mimi nikamwambia naamini atakuwa anafahamu, kwa sababu binti kama huyu, mabinti sasa hivi ama watu ambao vijana sasa hivi sidhani kama vitu vidogo vidogo kama hivyo wanashindwa kujua. Na pengine naamini umetokea familia bora, sijui, nadhani. Kwa hiyo nilimwambia mimi unajua wewe, yani wewe unajua. Ndio sababu akasema basi kuna zawadi hiyo inaingia, lakini ni zawadi ya siri. Yani usije ukawaambia wenzako kwamba umepewa hiyo zawadi. Ibaki kwenye utendaji wako wa kazi, katika mshahara unaopokea wewe, umejichanga, umejiwekea akiba, ukajinyima, ukanunua gari. Nafikiri ofisi na nafasi ya kukopesha ibaki hivyo, kwamba wewe uliongezewa kidogo na unakatwa taratibu taratibu kwenye mshahara wako, endapo watataka kujua. Unajua tena sisi ni binadamu, vitu kama hivi unajua tuna kawaida ya kuchimbana chimbana. Wewe waambie hivyo. Nina furaha sana. Selina anasema nilishangaa, unajua mimi tangu nimeingia katika ofisi, huyu madam ni mtu wangu wa karibu sana, na ni mtu ambaye nashangaa sijui kwa nini anafurahia mafanikio yangu. Unajua tunajua hiyo, yani kwenye ofisi hizi si kila mtu hupenda hatua zako. Yani kuna wengi unaweza ukapiga hatua ama ukawa chanzo fulani cha mafanikio, lakini sio wote wanapenda kabisa. Yani mnafanya kazi ofisi moja, lakini sio kila mtu anaweza akapenda hatua zako. Kuna mwingine apendi kabisa. Apendi kuona wewe unapiga hatua au kuona wewe unasifiwa au unaongelewa vizuri pia. Lakini namshangaa huyu, yeye anafurahia mimi na wote tunafanya kazi na wote tumeajiriwa, lakini anafurahia kweli kweli hatua zangu. Na nina muda mchache tu, na muda mfupi tu hapa tangu nipo kwenye kazi hii. Selina anasema madamu akaniambia basi pambana, pambana. Mimi najua majukumu yako ulionayo hayakufikishi wewe mpaka saa 12 za jioni. Naamini una nafasi ya kutoka mapema ukalipia huko ujifunze. Ujifunze. Nikamwambia sasa najifunza sasa hivi na wanajua mimi najua na sijui chochote. Unafikiri kama umeniambia kesho sijui leo kitu kinaingia, nitaweza kweli kumaster kwa siku chache? Selina anasema madam akaniambia sikia, yani kitakapokufikia hapo hapo, kwani mambo yanafikiri ni magumu, basi tugari tunyewe siku hizi tugari tuna kila kitu. Wewe kile gari na kila kitu hapo. Ushindi wewe kuangalia mbele kuendesha gari, yani sijui mafunzo gani unaenda kuendesha fuso. Kwani umeambiwa unataka kuwa dereva wa kampuni? Taratibu taratibu hivyo hivyo utajifunza, lakini kikubwa hata ukikabidhiwa ujue mwenzangu unashika vipi funguo. Hata ukienda kulipaki taratibu unamaliza mafunzo. Kuna mtu atakuuliza si kitu chako, lakini angalau siku utakayopewa ujue, maana nimekwambia zawadi yenyewe ni asiri. Naamini funguo hizi labda mimi nitaambiwa nikupe, lakini nikikupa hizi funguo angalau gari litoke hapa ofisini. Umeelewa? Sijui mazingira gani yatatumika wewe kupewa hiyo gari, lakini nimekupa tu umbea, ubuyu uwe nao. Selina anasema yani mimi sijui nisemeje, yanajisikia kushukuru. Nikamwambia kwa hiyo nimwambieje bosi sasa? Nimwambie asante kwa sababu umeniambia ni siri. Usimwambie chochote sasa hivi, mimi nimekuibia tu hii siri. Jambo likifika ukishalipokea utamwambia, si una namba zake, si mnawasiliana? Nikamwambia ndio, kwa mara chache sana, sijui mtu wenyewe ni adimu. Akasema basi subiri kwanza upokee zawadi ndio utamwambia, ila ni yeye anatoa. Nikamwambia jamani, Mungu ambariki jamani, huyu baba Mungu ambariki mno jamani, Mungu ambariki sana.
Akaniambia na wewe ndio uchape kazi, ndio upambane. Kuna mengi tu nitakuwa nakwambia, maana mimi nakuwa karibu sana na vingi ananieleza. Ila unazungumzwa vizuri. Sio wewe tu, mnazungumza vizuri wale ambao wote mmesifiwa kwenye kile kikao, lakini wewe zaidi. Nikamwambia asante. Selina anasema siku zikasogea na pambana. Nakumbuka ilikuwa siku mbili wala siku tatu. Jambo hili lilichukua kama wiki mbili na mimi tayari nipo kwenye hayo mafunzo. Wala simuulizi mbona zawadi hiyo sipati, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe sikujua, angeniambia huyo madam. Na ni yenyewe ninaogopa kwa sababu bado nipo kwenye mafunzo, lakini kila siku nasema Mungu wangu, sio nitaingia leo, sio gari itaingia leo. Yani kila siku nawaza, lakini siku zinasogea zikapita hadi wiki mbili. Selina anasema nakumbuka wiki mbili zimepita, madamu aliniita akaniambia, sasa kuna jambo kesho litakuwepo hapo, si nilikwambia? Nikamwambia ndio. Basi jipange hivyo, usiniambie kwamba hujui chochote na nilishakupa taarifa mapema. Nikamwambia madam, kama unaota, yani kama Mungu tu sasa hivi nipo vizuri, yani nipo vizuri, yani angalau sio mjinga, yani ninaweza, yani ninajua nini nitafanya. Madam ananiambia, kwa hiyo wewe mtu akikuweka kwa sasa hivi kwenye gari, kwa mfano ni mimi nikikuchukua nikikupeleka kwenye gari yangu pale, nikakwambia nipeleke nyumbani, unajua nini cha kufanya? Nikamwambia madam, kwa kweli najua, yani najua tena kwenye ile gari yako najua. Madam akaniambia basi sawa sawa, basi hakuna shida, basi kesho ile jambo. Nikamwambia sawa. Selina anasema mapema sana hii siku nilimwambia mama yangu, mama alishangaa sana. Akaniambia, Selina, umemaliza mwaka kama na miezi sasa miwili sijui mmoja, inakuwaje? Nikamwambia mama, mimi mwenyewe sijui, nashangaa kama unavyoshangaa, yaani ninashangaa kama unavyoshangaa. Selina anasema mama akaniambia kitu, akaniambia lakini mwanangu, kuwa makini, vitu vizuri vizuri hivi utamanisha watu wengi sana, hasa kwa nyinyi vijana. Sidhani kama ni sahihi, lakini naona kama ni mapema sana. Usikute umeenda kumkubalia yule kaka. Nikamwambia mama hapana, jamani mama hapana. Kwa nini? Yaani mimi mama, unajua mimi napiga kazi. Ni vile tu, yani mama mimi nafanya kazi sana. Hata mimi najiona kabisa napiga kazi kweli. Ndio hivyo tu, lakini mama unajua mimi niko humble. Yaani siwezi mimi kujikweza kusema nafanya kazi. Naona tu watu wenyewe wanasema, yani si tu bosi ananisifia, hadi huyo madam pia ananisifia nafanya kazi, na sijawahi mimi kuzibeba sifa kichwani kwangu nikatembea nazo eti kwa sababu nasifiwa niseme nipunguze naona mimi nafanya kazi katika namna ya misingi na kile ambacho mimi nimesomea na ubunifu nilionao na kuongea vizuri na watu, hivyo tu mama. Lakini sioni hata kama na cha ziada ambacho nafanya tofauti na wenzangu, lakini naona mimi ziada yangu mimi ni kazi na kuona kama na haja kufanya kazi kwa moyo. Hicho tu mama. Pengine labda umeona hayo, sijui. Selina anasema mama akaniambia sawa. Sawa, mimi sijui chochote kwa sababu mimi sijasoma hivyo vitu. Mimi sina uzoefu wa kazi unaoifanya. Mimi mwanangu napokea unachoniletea. Nashukuru na dada zako. Lakini kusema kwamba mimi nijue kazi gani hata ukiniambia unafanya nini, ila tu mimi nimeona kama ni muda mchache tu. Si kuna watu nimewakuta hapo? Nikamwambia ndio mama, kuna watu nimewakuta. Sasa hao uliowakuta si watashangaa sana sasa kama hawana hatua ambazo wewe umezipata kwa muda mchache sana, una gari. Nikamwambia mama, hata gari yenyewe haijaingia, nimeambiwa kesho. Mama, yaani kitu chenyewe bado, kama nimedanganywa au nimetaniwa au napimwa.
Mama akasema bora hata upimwe mwanangu. Nikamwambia mama, kwa hiyo wewe hutaki kukaa kwenye gari? Unataka tu dada akija hapa, wakija wale wenye ambao kidogo wana uwezo, basi kila siku wawe wao tu. Mimi ukae hata siku moja kwenye gari yangu. Natamani mimi niwe tofauti mama. Kwanza natamani nifanikiwe ili hata kwa baba kule washangae. Siku moja na mimi niende nimchukue baba nimtembeze hivyo. Selina anasema mama alikaa kimya. Lakini nakumbuka siku ilifika pale pambazuka, mimi kama kawaida nikaripoti kazini. Sasa mimi wanasema ile kimuhemuhe, yani mbona gari sioni hapa nje? Magari yalikuwepo hapa nje ya wafanyakazi ambao mimi nawajua, ninayajua, lakini sioni gari mpya hapa. Selina anasema nakumbuka nikaendelea kupiga kazi. Hii siku madam alichelewa sana. Majira ya kama ya mchana, madam alinipigia simu akaniambia na maagizo yako na maelekezo yako. Nikamwambia wewe uji. Akaniambia nakuja kwa kuchelewa, lakini nakuja kwa sababu hiyo. Nikamwambia sasa nakuona wapi? Hapo hapo kazini Selina, nakuja. Una haraka? He, una haraka kweli? Selina anasema kweli. Majira yaliposogea namsubiri madam mpaka muda wa kazi umeisha. Yaani watu washaondoka ofisini hapa. Madam ananiambia subiri tu, kuwa na subira mdogo wangu, nakuja. Nakuja binti yangu, nakuja, nakuja. Selina anasema ofisi nimebaki mwenyewe tu. Ndio namuona madam anakuja. Yaani naona kuna gari inakuja, gari mpya, yaani mpya kweli kweli. Yaani gari nzuri kweli kweli. Selina anasema kumbe ndo madam anakuja. Selina anasema akaingia hapa, madam akashuka. Akaniambia haya, funguo zako hizi, gari yako hii hapa. Kila kitu kipo humo ndani. Yaani kila kitu kipo humo. Yaani ukitaka ujue gari hii ni ya kwako, halali kabisa. Ni gari yako. Selina anasema nikamwambia madam, jamani kweli ni mimi? Akaniambia ni wewe. Sasa mimi nakaa pembeni, aya ingia hapo. Chuma hicho sasa, ingia. Nikamwambia madam, yani hata nimechanganyikiwa. Kana usichanganyikiwe. Sina kamba za kukufunga. Unachanganyikiwaje hapa? Gari hiyo hapo. Sasa unakaa kwenye kitu ambacho unafanana nacho. Yaani wewe unaendana na hii gari. Nikamwambia madamu mpambe. Akaambia sio mpambe, nakueleza kweli. Tofauti na kile kigari changu kibovu bovu. Yaani wewe gari yako hii unaendana nayo. Mimi gari yangu ishamaliza miaka, sababu mimi niko muda mrefu hapa. Napaswa nibadilishe, lakini si kwa sasa hivi. Lakini wewe hii umewanyamazisha, ni kimya. Selina anasema. Selina anasemaje? Natamani uendelee kusikiliza taratibu na mimi nakupeleka mdogo mdogo. Ili wewe upate kujua hatua kwa hatua Selina amekusudia kutueleza yapi. Selina anasema. Selina anasema mimi nipo hapa ninashangaa kwa mambo makubwa ambayo mimi yananizunguka. Selina anasema huyu madam akaniambia sasa kwanza tuondoke hapa. Ya tayari nilicho kikamilisha kwako, sioni kama kuna kitu gani tunakisubiri hapa. Endelea kushangaa, kashangae ukiwa kwako, ukiwa na mama yako kule nyumbani, kashangalie, mkashangae kule. Lakini hapa nafikiri tuondoke. Na madam. Selina anasema, nikamwambia madam, mbona sasa unanikimbiza sasa? Sasa wewe tunakaa hapa tunafanya nini? Wow, wow, asante Mungu, asante Mungu jamani, asante Mungu kaisema kwa mama yako sasa kule. Nikamwambia madam, hebu ngoja. Sasa mbona unanikimbiza sasa tunaondoka? Kwani mimi nikishangaa madam, yani si tupo eneo la salama tu hapa ofisini. Kuna nini? Akasema salama lakini sio sehemu sahihi.
Nikamwambia sasa kwa nini hata hivyo umeniletea muda huu? Kwa nini usingekuja ule muda ambao watu wako wengi? Ili akaniambia ili nini? Wewe hivi unakumbuka maneno nilokuambia? Nimekwambia zawadi ya nini? Sasa nasema nikamwambia asiri. Sasa waone ili iweje? Waone kesho nakuja na gari, lakini sio kwamba wajue chanzo cha gari ni hapa. Nimekwambia watu watajua pengine umekopa, tumekuongezea, umechukua mkopo na unakatwa kwenye mshahara wako. Sasa waone mimi, uone, unajua mimi wakiona nimekuja na hii gari na kukabidhi, unajua tafsiri nini? Nikaambia tafsiri nini sasa madam? Ah, hebu tuondoke basi. Tuondoke nione dereva unanipeleka vipi leo. Selina anasema kweli nilitoka hapa na madam, mimi nilikuwa naendesha hii gari, gari ni mpya kweli. Madam ananiambia hongera sana, hongera zimekuwa nyingi kweli kweli. Selina anasema nakumbuka nilimpeleka madam anapoishi, na baada ya hapo mimi nikaelekea nyumbani. Selina anasema kwa mara ya kwanza, yani mimi naingia hapa nyumbani na gari. Yaani unajua kuna namna tu mtaani katika eneo ambalo sisi tunaishi, yani eneo ambalo ndio nyumbani kwetu ambapo mama alijengewa tunapoishi hapa, yani kuna namna watu wanatazama. Selina anasema mamangu alishangaa sana. Aliniambia mwanangu, nakupa hongera, lakini kuwa makini. Kuwa makini. Gari hii ni gari ya thamani kubwa sana, ya pesa nyingi sana hii gari inaonekana. Ni kama mama, ni kweli. Sasa mwanangu, si utakatwa miaka 10, mshahara unaolipwa na gari unaotembelea watakukata kwa miaka mingapi mwanangu jamani? Hao ni watu wanyonyaji hao, wanatamani wewe usikute ni gari tu labda japo majumbani mwao huko wamekupa tu ili namna ya kucheza na akili yako, wewe wanakupa mshahara kidogo kidogo. Kwani uliwaomba gari wewe? Nikamwambia mama jamani, si nimekwambia unanipongeza. Pongezi gani ya mwaka mmoja gari kubwa hivi? Nikamwambia mama, kwani kuna gari ndogo? Haya. Lakini pesa ya hii gari na mshahara wako sijui kwa kweli. Selina anasema mimi sijui utaniambia nini nisikie. Yaani mimi gari kwanza nimeipenda. Kwanza mwenyewe nimeshangaa. Yaani nina furaha, natamani unajua tena kile kimuhemuhe cha kitu kipya, tena sio kitu cha gari jipya, tena sio gari tu, gari kubwa. Mamangu analiita gari kubwa. Yaani nakuwa juu juu. Yaani ni gari ya pesa nyingi, ndio. Selina anasema natamani kukuche niingie kwenye gari niende kazini. Selina anasema nakumbuka usiku natamani papambazuke tu. Nilimpigia madam majira kama ya saa 5 saa 6. Nikamwambia sasa madam nafanyaje? Ninampigia bosi asubuhi nakuja na gari kweli, hata sijamshukuru huyo, sijamshukuru mtu aliyesababisha nikapata gari, bosi. Madam akaniambia wala hata usiogope, wala hata usijali, kwani si kazi yako, si juhudi zako. Umshukuru sana, umnyenyekee, amekuwa Mungu huyo. Yaani umnyenyekee wakati ni juhudi zako. Nikamwambia madam, lakini juhudi hizo sio mchezo wa gari, watu wote wanaisemelea. Akaniambia ni kawaida, ni watu naowajua. Hii familia nina muda hapa, na huyu bosi mimi nina muda. Mimi unavyoona hapa kwangu ulikofika hapa, mimi ulivyopaona hii nyumba hii, naweza kasema mimi ni single mama ambaye ninayemshukuru Mungu. Umeona hii nyumba ni nyumba ya mwanamke, lakini unajua hii nyumba nani alinipa? Nani alinijengea? Ni huyu bosi kabisa. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, ukifanya kazi vizuri, ni watu ambao kwa kweli Ni vitu vidogo sana kwao. Yaani mimi hii nyumba kila mtu anashangaa, mwanamke ambaye siishi na mwanaume, mimi niliachiwa watoto na watoto wangu wawili ambao napambana nao, lakini watu wananiheshimu sana, hasa upande wa huyo mwanaume ambaye nimezaa naye, wananiheshimu, wananiogopa. Yaani wananiogopa. Watoto wanasema kwa mama si pa mchezo mchezo. Wanaenda kwa baba yao huko alipooa, wanaenda wanakaa kidogo wanakuja, lakini wakikaa wakienda kule na wakija huku, yaani ni watoto wakishua, wanaishi maisha bora, watoto wangu. Lakini maisha haya nikwambie tu Selina, huyu baba amejua kunipa heshima wewe. Yaani amejua kunipa heshima, yaani amejua kunipa heshima. Kila mtu anasaliti amri, yaani kuona naishi nyumba hii. Ningejenga lini nyumba hii jamani mimi? Hey. Nikamwambia kwa hiyo bure bure kabisa amekujengea. Hey, amejengea bure kabisa hii nyumba Selina. Huyu baba. Selina anasema kweli palipambazuka na mimi nikaelekea kazini. Madam mapema amewahi, akaniambia basi kwa muda wako wewe, bosi akifika tu utaenda ofisini kwake, utaenda kusema naye, utamshukuru, mwambie umepokea kila kitu, nafikiri mtazungumza huko. Nikamwambia madam, kila kitu tena, kila kitu gani hicho tena? Wewe mimi namuogopa ule bosi wewe. Mkali. Akasema ni kweli ni mkali, lakini si adui kama ukifanya kazi zake vizuri. Ila utamuona ni adui, utamuendelea kumuogopa kama utakuwa unafanya vitu ovyo ovyo. Selina anasema nimeendelea na majukumu yangu, lakini muda ulipofika madamu alinitumia message akasema ni muda ambao yuko free, unaweza ukaenda. Madamu anasema, Selina anasema mimi nilikwenda nikaweza kwenda kuonana na huyu boss. Nakumbuka nilimshukuru kwa kiwango kikubwa sana, nilimwambia nakushukuru sana, asante sana, asante sana babangu, nakushukuru sana. Selina anasema nakumbuka boss akaniambia hakuna shida, fanya kazi, pambana, fanya kazi. Ulisema unaishi wapi? Selina anasema nikamwambia ninaishi na mama yangu. Akaniambia sawa, sawa, fanya kazi. Nikamwambia sawa bosi. Unanisikia? Nikamwambia ndio, ndio. Unawahi sana, una jukumu la kulifanya sasa hivi? Nikamwambia ndio, bado muda wangu wa kazi haujaisha bosi. Akaniambia sawa, kuna jukumu madam atakupa, utalifanya, utanisaidia kuliweka sawa leo, lakini ni muda wa ziada. Baada ya muda wako wa kazi utanifanyia na mimi kazi yangu. Nikamwambia hakuna shida. Mbona kila saa unasema hakuna shida? Sawa bosi, hakuna shida. Mbona sioni ukinipa changamoto? Nikamwambia kama hivi bosi wangu, nategemea ungeniuliza sasa muda wako wa kazi umeisha, mimi nakupa majukumu mengine, sioni hata ukisema nifidie muda wako kwa sababu si muda wa kazi umeisha. Nikamwambia bosi hapana, sisi si ni ushajua ni kazi gani? Nikamwambia hapana. Sawa basi, madam atakwambia, ila sio kila kitu cha kukubali. Usiseme tu kila kitu ndio, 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 ndio. Wewe ni ndio tu, ndio tu. Sio na nidhamu ya woga. Unatakiwa uulize na swali pia. Maswali unauliza, ukipangiwa kitu unauliza swali, sio unaitikia tu, unaitikia. Mimi sina amri ya kikoloni kwamba eti nishakwambia hiki basi. Unauliza swali pia. Sawa? Nikamwambia sawa boss. Akatabasamu akasema unaona sasa? Yaani wewe ni sawa tu. Ndio. Haya basi, nikwambie kitu kingine, umependeza sana. Nikamwambia asante bosi, asante sana. Haya basi, nenda kaendelee na kazi. Selina anasema nilitoka hapa moja kwa moja nikaenda kuonana na huyu madam, ila nipangie jukumu ambalo huyu bosi Huyu baba ananieleza kwamba kuna jukumu baada ya muda wangu wa kazi hapa ofisini, basi kuna kazi yake ameniambia nimfanyie. Kazi gani? Jukumu gani hilo? Selina yuko hapa kuhakikisha tunafahamu. Ndiyo, leo leo. Kuna mtu ametuma message sema Kijumbe asi unataka kutuacha hapo hapo hapo. Hapana. Endelea kusikiliza simulizi, nitakufahamisha ni yapi Selina anatueleza. Ndiyo. Rafiki Selina anatueleza. Selina anasema nimetoka hapa naenda kuonana na madam, ananipangia jukumu. Sasa nikamwambia nimeambiwa nikuone, kuna kazi kuna jukumu ambalo bosi amesema anatakiwa kulifanya. Selina anasema nakumbuka madam akaniambia jukumu ambalo unatakiwa kulifanya wewe, kazi alikuambia umsaidie. Unajua huyu bosi wetu ni mcheshi, mcheshi sana. Nikamwambia sasa, mcheshi tena? Mimi ameniambia serious kabisa, kuna jambo kubwa la kufanya. Madam akaniambia sasa nisikilize mimi, nisikilize mimi sasa. Jukumu analokupa huyu, yani utacheka, utakaa hapo chini. Anasema wewe hakikisha kazi ya leo unaenda kuifanya, kama utamtafuta dalali ama utapata muda wako wewe mwenyewe, hakikisha unapata nyumba nzuri. Ndo kazi yake hiyo aliyokutuma uifanye, unapata nyumba nzuri. Nikamwambia unafungua ofisi sehemu nyingine, yani tawi ama? Akaniambia unakwenda spidi, hakikisha unapata nyumba nzuri nzuri. Nikizungumza nzuri unanielewa? Nikamwambia nzuri sasa ya nini? Hujaniambia sasa, yani kwa kazi gani? Maana mimi madalali sijui, yani mimi siwajui wengi. Akaniambia sikia nikwambie, nyumba nzuri kwa ajili yako. Sina sema nilishtuka. Nikamwambia nyumba tena? Akasema sikia, tafuta nyumba ambayo si unamuona bosi, si unaona vitu, unaona ofisi, unaona mimi napoishi. Sasa tafuta nyumba inayokaribiana karibiana kama si kuendana kabisa na kama ile ya kwangu napoishi, ingawa mimi pale ni kwangu, ila wewe tafuta kwa ajili ya kupanga. Yani iwe na hivyo, ina geti, yani pawe pana ulinzi pazuri, si unanielewa? Madam, siwezi mimi kuishi mwenyewe kwa kweli, nimwache mama na chanzo cha mama, yani mama mimi ndo kila kitu kwake. Yuko mdogo wangu lakini bado hajarudi, yani aje mpaka ifike likizo aje ndo atakaa na mama pale. Sasa mimi nitoke nimwache mama mwenyewe, na hiyo nyumba naenda kuishi, naishije mwenyewe hivi na mwenyewe nilivyo hivi? Madam akaniambia sikia nikwambie mdogo wangu, haya ni maisha yako, wewe ni mtu mzima sasa hivi, na ndio maana unaamka asubuhi, unaoga, unakuja kazini. Ingekuwa bado wewe unastahili kukaa na mama, basi usingeanza hata kazi, bado ungekuwa ni mtoto. Lakini wewe ni mtu mzima. Sikatai mamako ana changamoto yote ya miguu? Nikamwambia hapana. Mikono? Hapana. Macho? Hapana. Anaona? Nikamwambia ndio. Anatembea? Ndio. He, sasa wewe ni zuzwa au ni chizi? Sasa unachokaa na mama yako pale ni kwamba unampeleka chooni, unambeba kwamba anahitaji msaada wako. Mimi nilijua labda unavyoniambia haya mambo, labda ni mgonjwa, hawezi kutembea mwenyewe, labda haoni vizuri, sasa hawezi kukaa mwenyewe kwa sababu anahitaji msaada mkubwa sana. Tuseme umeolewa, wewe na mume wako utaenda kukaa kwa mama yako? Nikaambia hapana. Sasa mimi nje ya kazi ndio dada yako, nitakupeleka mpera mpera, si una dada zako wewe wako mbali. Sasa mimi ni Kuanzia sasa hivi ni kama dada, nitakupeleka mputa mputa. Naona hujachangamka. Yaani mimi nikashangaa unavyosema kuhusu hivyo. Sikia nikwambie. Tafuta nyumba kama nilivyokupa maelekezo na uondoke haraka sana nyumbani. Uanze kuyaona mafanikio yako. Umenisikia? Kama utamwambia mama yako, mwambie kwanza atakupongeza. Nikamwambia sawa. Ila madam mimi nina swali. Niulize. Kwa nini mambo yamekuwa makubwa sana kwangu? Kwa sababu yani leo gari, hata wiki bado, nyumba. Nitaweza kuvilipia hivi vitu kweli madam? Alafu aina ya nyumba unayoniambia niitafute, nalipaje kodi? Yaani unajua kuna vitu vingine. Madam akaniambia kwani umeambiwa utafute wewe utalipa wewe? Nikamwambia madam hata kama ni mtu atanisaidia kulipa. Ikiisha leo kesho huyo mtu sipo karibu naye, labda ofisi nimepata ofa kwenye kampuni nyingine ama ofisi nyingine, ndio yale mambo madam, natakiwa nirudishe hiki, nirudishe hiki, alafu nitakuwa nishazoea hizo raha, nitateseka madam. Selina anasema huyo madam akaniambia sikia nikwambie, hebu kalale, ukiamka utakuwa umepata akili mpya, naona umechoka na kazi. Na kweli hii ni kazi. Inaonekana huyu bosi anaye atakuwa alijua. Watu wazima wanaona mengi. Itakuwa aliona mbali. Yaani maana alijua hii ni kazi, kweli hii ni kazi. Maana alisema baada ya muda wako wa kazi nikupe hii kazi. Na kweli nimekupa kazi mdogo wangu. Kweli hii ni kazi. Nikamwambia madam kweli hii ni kazi, sio ndogo. Ni kazi. Selina anasema niliondoka hapa, watu ofisini wanashangaa kweli kweli. Hii gari ni yangu, maneno, vitu ni vingi kweli kweli vinazungumzwa. Siku moja ni kama siku 10. Yaani ndani ya siku moja unaipita kushoto neno, kulia maneno. Unajua tena sehemu zenye watu wengi, maneno, vijembe. Lakini mimi kinachonisaidia ni kukaa kwangu kimya. Sina tabia ya kuvutana vutana na watu kabisa. Selina anasema mwenye kunipa hongera nasema asante, mwenye kunilima kijembe mafumbo nayapokea. Nacheka tu, nacheka tu, yes. Ndio mpaka bosi wangu anasema ni mtu wa kusema ndio, kucheka, asante, hakuna shaka, ndio bosi. Yani hivyo na nipo hivyo ndio. Sina muda wa kuvutana vutana na mtu. Selina anasema kweli nimetoka hapa, niliweza kwenda kuzungumza na mama yangu, lakini mama yangu ananiambia neno lile lile, kuwa makini. Kuwa makini. Mimi sikunyimi ukapambane. Na hata kama ni mwanaume umempata unanidanganya, ndio anakufanyia mambo yote haya, sawa. Lakini mimi ni mama yako. Ila mimi sikunyimi ukaenda kupambana. Lakini pia sikunyimi kuwa na mwanaume. Wewe ni mtu mzima, lakini angalie yasije kukukuta yaliyonikuta mimi. Nasubiri siku tu na muda ufike, nitawaita watoto wangu wote niwaambie, ni wewe tu nafikiri utakuwa ujue mambo ambayo baba yako alinitendea, vitu ambavyo baba yako alinifanyia, sitaka nivisahau kwenye maisha yangu. Naogopa sana, na Mungu amenijibu maombi yangu. Siku zote nilikuwa namuomba Mungu, mabinti zangu wote msije mkakutana na mitihani niliyoikuta mimi. Sasa dada zako wote, namshukuru Mungu amenijibu maombi. Ninawaza kuhusu wewe, ninawaza kuhusu mdogo wako pia. Nyie tu ndio mnanipa mawazo, kwa sababu bado sijajua Mungu atakuletea mwanaume wa namna gani. Naogopa sana usije kukutana na mtu niliyekutana naye mimi, ni baba yenu.
Lakini kuna namna alinipitisha. Sitaki nikumbuke mwanangu. Sawa? Sikunyimi, narudia kusema. Lakini kuwa makini. Kuwa makini, heshimu kazi yako. Hivi vitu vipo tu. Selina anasema mama, nadhani pengine kuna mtu ama yupo mwanaume ambaye yeye ndo anafanya makubwa haya ambayo yeye anayaona na nayomueleza. Si mama tu, hadi dada zangu, hadi watu wa karibu, majirani pia. Wanampa taarifa nyingi mama yangu, wanampa maneno maneno. Huyu mtoto yuko na mwanaume, tena mwanaume atakuwa ni mwanaume wa mtu. Yaani ni mume wa mtu. Awe makini. Awe makini, aachane naye mara moja. Mume wa mtu ni sumu. Mama Selina, mwambie Selina, mume wa mtu ni sumu, atafanywa kitu hamna. Selina anasema, Selina anasema siku zikasogea, ndio. Selina anasema kweli nyumba nikapata. Rasmi nikamuaga mama yangu, mimi naondoka hapa nyumbani. Mama alinipa baraka zote, lakini mama yangu kauli yake ni ile ananisi, kama ni mwanaume basi nimlete nyumbani. Naye amuone anayefanya mambo makubwa kama haya, amini kama ni kazi tu. Hata mimi pia binafsi siamini. Yaani najishangaa mara zote namuuliza madam, kwa nini mimi? Kwa nini yote haya mimi? Nimepewa gari ya pesa nyingi sana. Nimepewa nyumba ya gharama kubwa sana. Lakini je, mwisho yote haya ni nini? Yaani kusudio la yote haya ni nini? Je, ni kazi tu ninayoifanya hii? Mbona wengi wanafanya kazi kama ninavyofanya mimi? Na mbona na muda mchache sana hapo ofisini? Lakini mbona namiliki vitu vikubwa kiwango hiki? Lakini bado mimi nipo katika fumbo ambalo hata wewe pia unaifuatilia simulizi na kisa cha maisha yangu kama Selina unakuwa na fumbo. Ndiyo, Selina na mengi ya kutueleza. Naamini unatamani kujua kwa nini Selina anapewa vyote hivi. Pengine kuna nini hapa? Selina anasema mimi sijui kabisa, mimi sifahamu. Ndiyo, kama wewe ambavyo hujui. Muda wangu umekimbia sana. Anasema chuki chitente na kusikiliza simulizi hii. Asante sana Kijumbe kwa simulizi nzuri. Naitwa Makamu, natokea Mtwara, nafuatilia simulizi Kijumbe. Mimi napenda unaposimulia. Asante sana. Lilian Mrema kutoka Sanyajuu, asante pia. Naona meseji yako. Napenda sana unavyosimulia. Innocent kutoka Rua. Kijumbe, endelea kidogo jamani. Fundi Mohamed kutoka Njoro Sokoni anafuatilia pia simulizi. Asante sana rafiki, unaifuatilia simulizi ni nzuri kaka Kijumbe, ila muda ni mdogo sana, nenda hadi saa 5. Naitwa Catherine. Okay. Hapana. Muda wangu umekimbia. Ndio, kesho ni siku tutakutana hapa kusogea zaidi kujua Selina anatueleza yapi. Mimi naitwa Kijumbe Brand.